Air went silent, even the birds refused to sing. You had just shared a word of hope the night before. Now the heavens sing it back to you. You were a light burning bright for souls in pain, a gentle spirit clothed in praise. Africa weeps, Kenya mourns, for a voice of faith now sleeps in grave.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alijikuta kwa mitego ya kifo. Unaweza angukiwa na miti bado utakufa. Unaweza shikwa na kansa kama hiyo. Unaweza kula chakula ya poison. Wacheni tuache kusherehekea vifo za watu wengine. Na content creators, hii ni kwa content creators. Wacheni kufanya content na maaskari. It's very bad. Kuna vitu nimeona mahali na nikasikia roho yangu ilikuwa imerudi nyuma kidogo. Saa hii tunaomboleza na maskari. Ni very sensitive. Very sensitive. Content creator. Tuache kufanya content na mtu amekufa. Unaweza fanya content na vitu zote duniani, lakini usifanye content na mtu ambaye amefariki. So tafadhali content creators, jueni hiyo na Mungu akubariki. Sijui kama kuna mtu nimefungia ninapomaliza. Masai anataka kusalimia watu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Daudi kutoka Tanzania. Nimekuwa mshirika wa hii kanisa, hii ni mwaka wa pili. Tunashukuru mtumishi wa Mungu kwa sababu hatujawahi kuonana na yeye, lakini mwaka jana mwezi wa 9 nilipotoka Tanzania, mimi nikitoka nakuja tu kufanya biashara, lakini siendi kanisani. Nashangaa nilipokuja kukaa wiki mbili, nikapata message saa 8 usiku mwaka jana, ananiambia njoo kanisani ubarikiwe. Nikashangaa, nikapata jina lake Peter Kanyari, na sijawahi kukanyaga hii kanisa, siendagi kanisa nikikuja Kenya, lakini nimeokoka, naenda nikirudi naenda kwenda kanisani kwa Tanzania. Sasa nilipokuja mimi nifanya biashara viatu ya Masai. Sasa nikapita upande ule wa barabara, bado sijafuta ile message, nikaiona hii kanisa, nikaisoma ile message, nikajua hii kanisa ndio ameniandikia message. Nikakuja tukakutana na huyu mtumishi wa Mungu na Mama Susan na Kiti. Hapo nikaendelea sasa kuja kanisani mpaka siku ya leo. Sasa narudia shukrani kwa ajili ya ambayo nimepokea.
Lakini tuwe karibu na mtumishi wa Mungu ili roho yake irudi, maana ukijua ukikaa mbali na mtu ambaye amepata msiba kama huu, mtu anazidi kugonjeka. Sasa mimi sitakuwepo kesho kwa sababu kuna ndugu zetu ambaye tumepoteza. Masai ya hasira, ndio Biblia inasema usikae na mtu hasira. Masai hasira akamkatakata mwenzake, akakatakata kama kuni pale Machakos. Kwa hiyo mimi nimekuja kanisani, wengine wako kule Machakos. Kwa hiyo mwili tutasafirisha kesho kwenda Tanzania. Maana sisi Wamasai mtu akikufa tunachanga pesa tunapeleka mtu mpaka Tanzania na magari ya Kenya tu. Tukifika pale boda Wanamanga hatubadilishi gari hii tu ndio ambayo tumelipia pesa yetu hapa Kenya, ndio inapeleka mpaka kwake, alafu irudi Kenya. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kusimama hapa ili ni mjue kwamba mimi sitakuwepo kesho, nimesafiri kwa ajili ya hiyo mwenzetu ambaye ameitwa na Mungu.
Asante.
Asanteni sana.
Makofi kwa watu. Na kwa ajili ya wamama wote ambao wako hapa na ni single mother, hata kama Betty Bayo amefariki, pengine labda kuna mtu hapa hana chakula ya kula leo, hauna unga. Wamama, si wanaume, wamama, unaweza kuja hapa mbele tukupee unga bure, uende ukapikie watoto na Mungu wa mbinguni atakubariki. Najua mimi niko na shida saa hii naomboleza, lakini hata kama naomboleza, kuna wamama hawana chakula ya kula leo, na kama wewe ni mama hauna chakula ya kula, maana Betty Bayo alituonesha upendo. Nataka nipee kila mtu unga moja moja, wale wamama hawana chakula. Kama uko na chakula wewe kaa, wacha tupee yule hana, ili tuendeleshe hii mambo ya single mother. Si nikisema napeana unga kila mtu anasimama kuchukua unga, hata mwenye ako na unga. Njoo kujia unga mama, Shosho Achira ndiye atawapea, maana hata yeye ni single. Kwa hivyo utakuja hapa kwa Shosho Achira, mwambie akupe kaunga kilo 2, uende ukule na watoto wako, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo kama kuna mama hapa single, wamama wote single, simameni mkujie kaunga. Najua tuko na shida ya pesa kwa sasa, lakini hiyo haitazuia mimi kuwa support. Na wale niliwapea biashara msisimame. Mama kanisa, wale nilipea biashara usikubali wasimame, wao wajiendeleshe. Kuja tu usimame hapa.
Watoto wako wawe na amani. It was a cold Tuesday afternoon when I heard your demise. The air was silent, even the birds refused to sing. You had just shared a word of hope the night before. Now the heavens say goodbye to you. You were a light burning bright for souls in pain, a gentle spirit clothed in praise. Africa weep, Kenya mourns, For a voice of faith now sleeps in grave.
Tuliposikia habari zako ulitusubiria imani, ulitufundisha kusamehe. Watoto wako tutawaombea, Mungu awashike mikononi mwake.
Nimeona Jackson Mtinda, thank you so much. Jackson Mtinda, thank you so much. The artist Ukambani.
I remember back your gentle jokes before the praise began. You say, brother, let's give God our best. And truly, you gave him your all. Now heaven's choir is richer tonight. The saints have joined the song of life. Though we cry, we still believe. You're resting where the angels
Tena tena siku ile njema, tutaimba pamoja mbele za Baba. Usipumzike mbali nasi, roho ya rafiki yangu Betty Bayo, umechukua safari ya milele, umeniacha peke yangu, lakini moyo wako bado unanipiga. Tulicheka pamoja.
Haya, kama unajua tunaenda na wewe kule CFF Kiambu, tafadhali kuja hapa mbele. Kama unataka kutupeleka, kuja hapa mbele ndio tuweze kupangana sahihi. Kama unajua uko hapo unataka kutupeleka Kiambu, kuja hapa mbele ndio tuweze kujipanga sahihi sahihi tu. Kuja hapa mbele tafadhali.
Sitaki nione tena watu wako wangapi. Naenda kuangalia una
Nataka kuangusha life.
Kwa nini?
Niweke simu kwa moto ndio tuende nayo huko, tunaenda kushoot aje. Iko 1%.
Tunaenda wapi?
CFF.
Leo.
Eh,
Thika.
Kiambu. Iko wapi hiyo kanisa iko wapi tunaenda kuhakisha candles na huko. Kwani usikii wimbo nasema mwenye tunaenda na yeye aseme saa hii.
Tunawasha leo. Oh, sijaelewa. Kwa hivyo sasa tunatoka hapa tuende CFF.
Eh.
Sawa. Angusha.
Baby, niangushe niweke kwa moto.
Usiangushe, si ndio hiyo ameniambia niangalie.
Mungu alikuinua, wimbo wako utaishi.
Oh, sawa.
Betty Bayo, tumesikia wimbo wako.
Yeah, wamesema wale unatusindikiza kwenda CFF, tafadhali kujeni hapa mbele. Kama unatusindikiza kwenda CFF, kujeni hapa mbele, maana hatuna time, tunaelekea huko. Kwa hivyo kama unaenda, kuje hapa mbele ndio tupate hiyo namba tuweze kumsindikiza baba. Kama unaenda CFF huko Thika, basi kuja Kiambu Road. Kama unaenda huko, kuja hapa jamani, ndio tupate namba na itakuwa ni vizuri. Tufanye haraka kwa sababu ya muda. DJ, twende kazi.
Asante sana DJ, asante sana DJ. Alafu maana gari nabii anasema hazitoshi, watu wengine tutakuja kesho hapa kanisani. Kwa hivyo gari hatuna za kutosha, kwa hivyo ni watu wachache tutaenda tu, alafu wengine tuje candle lighting, maana watu wote wanakuja hapa, na ile kenye tunaenda kufanya huko CFF ni candle lighting, na candle lighting itafanyika hapa kesho. Kwa hivyo sasa hivi tutaenda tuna watu wachache, maana ibada kesho ya candle lighting inafanyika hapa. Yeah, kama uko na gari basi unaweza beba wengine, lakini gari ni chache. Kwa hivyo kesho barabara zote kuanzia saa 8 tunakutana hapa, waimbaji tutakuwa hapa, TikTokers wote, content creators, waheshimiwa, wachungaji, marafiki, tunakutana hapa. Kwa hivyo tunaenda huko kwa ajili ya candle lighting, lakini kesho ibada kuu inafanyika hapa ya candle lighting. Kwa hivyo hatuna gari za kutosha, kwa hivyo wachache tu ndio wataenda kama vile nabii amesema, na Mungu awabariki. Kwa hivyo barabara zote kesho tunakutana hapa kwa ajili ya candle lighting. Kwa hivyo tukutane hapa saa 8 kamili, lakini wale wa kanisani tufike mapema. Mungu awabariki sana. DJ.
Uliza daddy. Sawa. Simu. Enda na yeye. Enda kwa nyumba. Ngwe Yesu. Nichukulie maji mama na kufa. Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Unaingia gani?
Kumbe tuingie V8. Karagu. Naenda. Ongea na Su. Sasa nimeambiwa nisiangushe simu kwanza. Baby ako wapi? Chairman. Chair. Chairman.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.